Nini?
Acha,
Sikiliza, yaani nakupiga vitu eh?
Sikiza nini? Sikiza nini nakwambia? Sikiza nini?
Unajua nini? Wale kuna ndugu yangu mimi.
Niache.
acha, acha,
Nani nani kama ndugu yako
Unasikia?
acha.
niache bwana. Mambo ya pia hujui
Umenipa maskini mimi kwa idea wako.
Zima kamera, zima kamera.
unaniache.
Kwa idea.
Kuna nini? Mama unapigana hapa mchana kweupe, maana sasa imekuwa mieleka mtaani. Nini shida kaka? Nini shida?
Mimi inaniumiza sana.
Ndiyo.
Tena sana.
Sawa.
Kwa sababu gani? Hawa vijana sitaanza kufuatilia leo wala jana.
Ndiyo.
Na hii Serengeti Boys, hawa vijana Serengeti si kwamba wameanza juzi. Yaani kila kali wanatupa la vijana.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi wengine wako wanapotea. Lakini sasa hivi wamefanya vitu vizuri mpaka finali.
Ndiyo.
Wamekuja kuahidiwa hela. Kwa nini waahidi zile hela?
Kwa hiyo ulitaka wasiaidiwe, ulitaka wasiaidiwe hela.
Haikufaa kuweza kuahidiwa.
Eh.
Wameenda kuwaharibu kisaikolojia, si kisaikolojia, si nini wanaita.
Eh.
Wameenda kuwapa ile ni kuwajaza maji, ni kuwapa vitu ambavyo wanashindwa kufanya vitu vya msingi.
Eti dada, nini shida? Ni nini shida?
Sikiza ndugu mtangazaji.
E, ni kweli.
Yaani ni hivi, wala watoto walivyocheza, mimi kiukweli mimi niliwaahidi pesa, yani niliwapa kama motisha.
Ndiyo. Ndiyo. Kama motisha.
Eh, yani ili mradi watoto wacheze vizuri. Eh?
Sasa ulikuwa wapi kipindi wanaanza mpaka kwenye fainali ndo uahidi motisha? Kwa nini usiahidi kipindi wapo kwenye mzunguluko?
Kipindi kile ndugu mwandishi, mimi nikopo nani sina yani sijafuatilia sana ukaribu.
Ndiyo. Ndiyo.
Eh, kadri siku zilivyoenda nikafuatilia sana nikapata wala watoto nilikuwa wanacheza vizuri.
Ndiyo.
Sasa nikasema hapa ili niwaendelee kuwapa motisha ili mradi tu wacheze vizuri, nikawaahidi pesa.
Ndiyo.
Eh? Hasa nashangaa ndugu yangu hapa anaanza kugombana na mimi, oh, kwa nini umewaahidi watoto hela hujawapa? Mimi nimefanya tu vile mradi wacheze vizuri, nimewapa motisha. Eh? Halikuwa lengo langu baya.
Sawa sawa kabisa. Ninachokiona hapa, malengo yalikuwa ni mazuri tu, malengo yalikuwa ni mazuri tu, kuwapa motisha hawa vijana wa Serengeti Boys wafanye vizuri. Nafikiri imetokea tu misunderstanding kidogo, hawakuelewana lakini ni mawazo yalikuwa mazuri na ndio vitu tunavyovitaka hivi, motisha. Lakini haya masuala wakati mwingine tuangalie basi tunatoa motisha kwenye kipande gani, basi tuanzie chini kwenda kule juu. Sasa nikiripoti taarifa hizi kutoka huku mtaani palipotokea malumbano ambayo kumbe walikuwa na lengo zuri tu, ni huyo mimi sasa shabiki namba moja kabisa wa Serengeti Boys under 17 nikiwa ni mimi hapa Kiswa Theloki mwamba kabisa kutoka Da. Ha,